Hauwezi ukasurvive kwenye dunia hii wakati dunia imechanganyikiwa, watu wanawaza tu ushirikina. Lakini sisi hatuwazi ushirikina. Sisi hatujajifunza ushirikina toka matumboni mwa wazazi wetu. Tunazaliwa tumekuta wazazi wetu wanafundisha mambo ya ibada, mambo ya kanisani, mambo ya ibada, mambo ya kanisani. Tumezoea hayo, tumeyakulia hayo, hatujajifunza uchawi na ushirikina. Acha wanaojifunza uchawi na ushirikina, kwa sababu ushirikina na uchawi watu wamejifunza kutoka matumboni mwa mama zao. Wengine wamelisi toka wakiwa watoto wadogo, lakini sisi tumelisi mambo ya Mungu aliye juu. Tumelisi mambo ya Mungu wa kwetu aliye hai. Na wewe warithishe wanao na vizazi vyako. Wachawi waendelee kuenea na sisi tuendelee kuenea. Waendelee kuzaliana na sisi tuendelee kuzaliana. Kwa Roho wa Bwana tunazaliana, na leo utapokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Na waambie walokole, hakuna ujanja ujanja hapo, hakuna pa kukwepa. Lazima ukae kwenye hii leli, kae kwenye hii laini. Fanya ulichotumwa mpendwa. Kila mtu acha afanye. Unajua sisi tumekuwa wakubwa. Kwa tunajua kila mmoja hapa afanye alichotumwa afanye. Ili niolewe lazima nipake kalolaiti. Nisikilize ili nivutie. Hakuna. Nasema hakuna. Narudia kusema hakuna. Utafubaa tu. Nasema hakuna. Nasema hakuna. Kuolewa sio uzuri. Nasema hakuna. Nasema hakuna. Nasema hakuna. Wazuri wengi wapo na hawajaolewa. Weupe wengi wapo na hawajaolewa. Wembamba wengi wapo na hawajaolewa. Kinachofanya uolewe ni yule Roho wa Bwana aliye ndani yako. Ni yule Roho wa Bwana aliye ndani yako. Kinachomfanya mmeo akupende ni yule Roho wa Bwana aliye ndani yako, ambaye leo sisi sote ametutaka wote tujae, ajae aje kwa nguvu, kwa kila mwenye kiu, kwa kila mtakaye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sio watu wanaolewa sio ni udhuri. Kuolewa sio udhuri. Mbona kuna vifupi vimilikimu vinaolewa? Na wewe mrefu, kama kuolewa ni urefu, mbona upo? Weupe mbona wapo na hawajaolewa mpaka leo? Jaribu kutofautisha kwamba kinachosababisha hayo ni kitu gani, ndicho umefeli, unataka kitafute hicho kiini, hicho ndio kitafute. Roho wa Mungu kunjua roho yako, umruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Kumkosa Roho Mtakatifu, lia na kujuta. Amen. Haleluya. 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 Tunafanya biashara na Roho Mtakatifu. Tunafanya biashara na Roho Mtakatifu. Tunafanya biashara na Roho Mtakatifu. Tunafanya kazi na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu asitoke kwenye maisha yako. Mnaongea kwa roho mambo ya kiroho, wanaongea kipagani mambo ya kimwili. Wako mwilini. Wakikuona wewe unajaribu kuwa wa kiroho, wanatafuta namna ya kukuzima. Wanajaribu namna ya kutafuta wakuzime. Wanajaribu kutafuta namna ya kukushusha. Wanajaribu kutafuta kwamba na upoe uwe kama wao. Tafuta kunena kwa Roho Mtakatifu. Tafuta kunena kwa lugha. Jijenge, jijenge, jijenge. Jenga msingi wako wa wokovu. Jenga msingi wako. Mkunjulie roho yako Roho Mtakatifu. Kuanzia leo uanze kunena kwa lugha. Uanze kunena kwa lugha. Nalifungua anga lako katika jina la Yesu. Uanze kunena kwa lugha. Uache kuomba kiukavu. Leo Mungu ashuke kwako. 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 Mwili wako uwe sadaka mbele za Mungu, kwamba Mungu asione kunyanzi lolote, asione tatizo lolote, asione harufu yoyote mbaya juu yako, ili aweze kuingia. Kaa naye ni.
Msaidizi akusaidie. Wafanyabiashara wanamhitaji huyu, wamama jikoni wanamhitaji huyu, wenye vile restaurant wanamhitaji huyo, ili wasaidie katika business, biashara zao. Wafanyakazi serikalini wanamhitaji huyo, kwa sababu huyo yeye ni msaidizi, atakusaidia mahali ulipotakiwa kujikwaa, atakukwamua. Sema Bwana Yesu. Narudia kusema, kila tabia niondolee, kila takatifu aingie ndani yako. Uanze kunena kwa lugha, uanze kuongea lugha nyingine ambayo hawakukuzoea mtaani penu ukiongeaga. Kuanzia leo, kwa jina la Yesu naamuru. Umejua, umeelewa tabia gani ambayo inakukwamisha na kumzuia Roho Mtakatifu asiingiage ndani yako. Ni tabia tu, ni tabia. Tembea na Roho Mtakatifu, usiwe mkavu. Huyu ndiye atakaye kufufua siku ya mwisho. Huyu ndiye atakaye kuongoza siku ya mwisho, kuwa tunaelekea mbinguni au tunaelekea kuzimu. Huyo usikubali akaondoka. Daudi anasema usiniondolee Roho wako Mtakatifu, usiniondolee Roho wako, usiniondoshe Roho wako Mtakatifu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, Roho wako Mtakatifu ninamhitaji sana, ninamhitaji sana, ninamhitaji sana. Nina kiu na Roho Mtakatifu, nina kiu na Roho Mtakatifu.
Shuka Bwana kwa uwezo na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako, tutembelee
Tujaze, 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 tujaze. Roho Mtakatifu, kumbuka ahadi, ahadi yako, ahadi, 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 ahadi. Usituache, usituache, usituache. Vimwage Bwana, vimwage Mungu, viachilie na weka wakifu mwezi wa tano wote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Shangilie Mungu aliye hai, shangilie Mungu ndiye.